Dumisha mizani kati ya shughuli zako unazozifanya au kazi ambayo unakuwa umejiajiri nayo na afya au maisha yako binafsi. Umri tulionao sasa hivi ni umri ambao tumeambiwa tutunze kile tulicho nacho, kuanzia fedha mpaka afya yetu. Kwa hiyo biashara tunayoenda kujiingiza au shughuli tunayoenda kujiingiza, tuangalie ni kiasi gani shughuli inaenda kuchukua nafasi ya afya yangu na maisha yangu. Kwa mujibu wa sheria tunatakiwa huko tufanye tu retire. Wanasema you are retired but not tired. Lakini haimaanishi kwamba nguvu zile ulizonazo wakati unaanza kazi, kakaangu Kinunda, ndizo hizi za leo. Unahitaji muda wa kupumzika mrefu, yale masaa 8 ya kupumzika hapo sasa tunahitaji. Tunahitaji muda wa kuwa na utulivu wa afya ya akili ili tuweze huu muda mchache ambao tunataka kuutumia na familia zetu na jamii yetu tuutumie ipasavyo. Kwa hiyo tusijiingize kwenye biashara au shughuli ambazo itatufanya tutumie muda au kudhoofisha afya zetu. Kwa hiyo tufanye nini? Tulinganishe mizani ya maisha yetu ya sasa hivi kama wastaafu na shughuli tunazoenda kuzifanya. Leo hii unalala kila siku saa 9 usiku. Sio kwa umri huu. Lakini tunavyoenda, mimi mwenyewe sasa hivi siwezi kulala saa 9. Asubuhi nikadamka, asubuhi nikaingia ofisini na nikawa kweli effective. Lazima kuna saa ndio nature hii. Sasa tuangalie shughuli tunazoenda kuzifanya, zibalance au mizani, kuwe na mizani sahihi ya maisha, umri na afya zetu. Changamoto au nini? Changamoto za msongo wa mawazo. Kwa sababu tunaenda kuhamisha utaratibu wetu wa maisha na tunajaribu kufili ile gap ambayo tulikuwa, gap ambayo ilikuwepo. Tunaenda kwa sio wa kuamka asubuhi kwenda kusaini na kufanya kazi zetu na kurudi nyumbani. Ule muda pale tulifanya nini? Sasa kile kitendo cha kuhamisha ule muda kwa wengine inaweza ikawa ni changamoto. Mapokeo tunatofautiana. Kuna watu wana mapokeo tofauti. Ndio maana zamani kidogo, kama mtakumbuka, ilikuwa mtu akipata tu ile barua ya kustaafu, unaona muda imebadilika, mkali, hana amani. Sasa huo muda ndio anataka kuanza kukimbizana kutafuta na kiwanja, yani kama vile kavurugo fulani. Tunamshukuru Mungu hichi kipindi sasa hivi uelewa na mipango ya serikali imekuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo unaona swala zima la kupokea taarifa ya mstaafu sio issue. Ndio maana unaona sura nyingi hapa ziko na furaha.